Darajani.
Unaambiwa huko Sandiney wavuvi walimkamata papa. Walimkamata papa na kumweka kwenye bwawa ambapo alitapika mkono wa binadamu na kusababisha kuibuka kwa kesi ya mauaji.
Papa. Eh?
Nisikilize kwa makini. Na kujuza hapa kwenye Chemchemi ya MAARIFA. Ilikuwa hivi. Ilikuwa ni mwaka 1935 wavuvi walimkamata papa na kumweka kwenye bwawa la kioo kwa ajili ya maonyesho huko Sandney. Muda mfupi baada ya kumweka humo, alitapika mkono wa binadamu.
Sasa kesi ya mauaji ilienda kwa nani?
Sikiliza kwa makini sasa. Mtaalamu wa papa alithibitisha kuwa papa kuwa ameukata mkono huo kwa meno yake, bali mkono huo ulikuwa unaonekana umekatwa kwa panga. Mkono huo pia ulikuwa na tatuu ambayo ilifahamika kuwa ni ya mtu ambaye aliripotiwa kupotea wiki chache zilizopita. Sasa hii ichukue kibinadamu.
Ah.
Umemchukua papa, umempeleka nani naye kwenye maonyesho pale pap.
Oh. Oh.
Wiki iliyopita Shabani hatumuoni mtaani sisi bwana. Na tunajua sisi mkono wa Shabani hapo na unatatua hapa.
Kwani papa kula na nini na kwaje?
Kufanyaje?
Kuna ukweli wote?
Yaani kumeza mkono wa binadamu si issue kama ingekuwa ameng'ata labda kwa meno yake.
Mm.
Ila aliutapika ule mkono ukiwa umekatwa na panga. Alafu mkono wa huyo mtu ukajulikana kwa sababu ulikuwa na tattoo. Sababu huyo mtu kapotea na wiki. Anatafutwa huyu bwana kwao Shinyanga huyu, Nzega huyu, huyu atoka Singida huyu.
Kwa hiyo wale washikaji ndio wakaingia tena kwenye msala.
Kesi hiyo. Mimi nakujuza hapa kwenye Chemchemi ya MAARIFA Swaiba.
Bwana we.
Sikiliza kwa.
Shebis mtaalamu wa kambale. Eh.
Anajua michezo yake hii, anakataa tu. Barabara nikujuze na nikurudishe kule Indonesia. Tuko sawa Swaiba? Mwaka 2016 Irma Blue, huyu ni mwanamuziki kutoka nchini Indonesia, alifariki dunia baada ya kung'atwa na nyoka kwenye maonyesho. Maonyesho yale kule ndani Usukumani wanajua wacheza na nyoka mkono kama mdomoni.
Ukienda Mwanza kuna sehemu moja wanapaita wapi kule?
Wanapaita Bujora kule.
Yes, Bujora.
Mheshimiwa Rais alikuwa kule leo.
Alikuwa kule leo. Kule watu wanacheza sana na nyoka kule.
Kawaida mtu kucheza na nyoka kule.
Sasa ile kwenye maonyesho kumbe nyoka kamchenjia.
Tukapanda naye pale, makeke mengi pale.
Ya kumchenjia hiyo.
Sasa baada ya kumng'ata yule nyoka, mwanamuziki huyu aliendelea kufanya show jukwani. Baada ya kung'atwa aliendelea kuperform takriban dakika 45, akaanguka na kufariki.
Hakuwa na maandalizi huyo. Hakuwa na maandalizi huyo.
Asika ajali kazini.
Maandalizi yalikuwa hajajitosheleza.
Hiyo inatokea.
Hapa kwetu ushakusikia hapa nyumbani Tanzania kwamba mtu kang'atwa na nyoka kwa sababu ya maonyesho hapa nyumbani.
Inatokea. Naomba nimalize na hii kwenye Chemchemi ya MAARIFA ile. Ukitaka kutoka nyumbani Swaiba wago unafanyeje? Unapotaka kutoka kwako?
Funga mlango, chukua funguo wangu, unatia mfukoni naondoka.
Siongee na mabachela. Shabani, kwa waliooa sasa tusikilizane. Ukitaka kuondoka nyumbani unafanyaje kwa waliooa? Tujuzane hapa bwana. Naacha kodi mezani pale. Alafu naaga, si ndio? Bana mama fulani, mimi naondoka, mme wako na kwenda kupambana bwana. Kama ni dua pale unasomewa dua na wife. Haya mambo hujui wewe na kujuza hapo kwenye Chemchemi ya MAARIFA.
Wewe unajulia wapi?
Wewe umesema unafunga na kufuri unaondoka.
Wewe unajulia wapi? Alafu kwa bahati nzuri mimi na daktari wote majirani.
Da, mimi nakaa naye wapi bwana?
Mimi na daktari wote majirani. Kwa hiyo hatuchekani.
Mimi nakaa juu. Mimi nakaa juu huku. Sasa nisikilize kwa makini.
Wewe mzee wewe.
Mwaka 2013 huko Texas, Marekani, mwanaume mmoja kwa jina la Rogelio, si ndio?
Mm.
Akiwa nyumbani kwake alitekwa nyara huyu bwana. Kakwake mida jioni jioni akatekwa nyara pale. Huku na huku, huku na huku. Tafuta yuko wapi?
Wanayo wazee.
Watu wamemshikilia, wanaume wawili wamekuja wamejifunga, wamevaa manini yale.
Maski zile.
Maski zile wamuona. Watu wawili pa pa pa. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu ikapita.
Ya tatu nayo.
Wife kaenda kuripoti paka kituo cha polisi. Bana, mume wangu kapotea huku, simuone, tekwa nyumbani hapo.
Ila wife alikuwa anajua kabisa kwamba mwanaume katekwa.
Katekwa mume wake.
Wife alikuwa anajua.
Alikuwa anatambua hilo. Mimi nakujuza hapo tusikilizane, lakini baada ya siku tatu bwana jamaa karudi.
Basi naye mzembe. Eh.
Yuko sawa, hana hata jeraha.
Hata kofi hajapigwa yani.
Bora hata Roma alivyotekwa alirudi kidogo, kidole hiki hakiko sawa, anachemea kidogo makovu makovu.
Anachechemea.
Yeye katekwa siku tatu karudi yuko sawa. Mume wangu ilikuwaje?
Na usishangae karudi na take away ya soda.
Story story bwana, siku moja Jamaa akamwambia ukweli bwana, naona mimi nilikuwa na mitoko yangu tu. Kwa nikawapanga jamaa zangu waje Waje kunibeba alafu maisha mengine yaendelee.
kunibeba. Kwa hiyo hakuwa na hela ya kuacha.
Sio hakuwa na hela. Kuna taratibu za kutoka kwa sisi ambao tuna ndoa tunajua ya mambo.
Sasa ndio hivyo ninavyokuambia kwamba hakuwa na hela ya kuacha. Sasa anatokaje?
Sasa kwa mfano ushaacha hela umerudi jioni, kapigiwa simu bana, inabidi tutoke, shikaji amekutafuta. Shabani anajua ya mambo. Hapa naongea na Shabani. Kama umeoa mkono juu.
Shabani, we siku ukikosa hela matumizi ya kuacha kwa shemeji, we tuambie tu sisi tutajua namna gani ya kuja kukutoa pale. We tuambie tu sisi tutajua namna gani ya kuja kukutoa pale.
Darajani.